I'm standing at the heartbeat of Kenya's largest open-air market, famously known as Gikomba. African Slum Journal is here to bring you the tribulation of all these traders here who are busy reconstructing their structures after they were burned down to ashes by fire. Located at the heart of Majengo slums in Nairobi, Kenya, Gikomba Market is the world's largest second-hand market with approximately 30,000 traders sitting on a land of over 10 acres. Over the last couple of years, the traders have lost several millions where the fire burnt shops, stalls, among other business premises through preventable fires. One Nyambura is a mother of two who is back to square one after a stock of over 300,000 Kenya shillings was reduced to ashes.
Hakika sijui chanzo cha moto, sababu mimi nilipigwa simu saa 2 nikasikia kuna ungua, na pahali nilikuwa nakaa siwezi kuja tena, huku kuna ukora. Sasa siwezi kuja kama mama, siwezi kuja usiku. Kwa hakika hata sijui nitaanza wapi, sababu sasa unaona ni muhula unaelekea kuisha. Mwezi wa 4 tulipia watoto school fees tena. Kama sasa mimi mamangu ameretire, ananitegemea kukula, na watoto wengine pia wananitegemea kuwalipia school fees. Na pia tuko na wasichana wa kazi pia wanatutegemea tuwalipe. Kwa hivyo tumeathiriwa sana. Tuko na malon na tuko na vikundi za wamama, na wengine tumeongea na hao watusimamishie kidogo ndio tuweze kujenga.
Hii moto ni part ya zile accidents ambazo huwa zinatokea. In the real sense huwezi laumu mtu. So the best thing ni kufocus na kulook forward to what next. Hata hii.
Maana haitakuwa ngumu. Tunasema tukishapewa ruhusa ya kujenga vibanda, hiyo ingine tutajitafutia, sababu watu wa Gikomba wanaitangwa hustlers. Wao nje wanasemanga ni hustlers, lakini wale wa Gikomba tutahustle. Na baada ya mwaka kama moja hata ukirudi hapa utapata ikiwa hivyo.
For more of these real-life stories, do log on to www.africanslumjournal.com. I have been your host, Jimmy Kitiro. Thank you for watching this edition.